Haitakikani kwa mwanadamu awe mutakabbur au kiumbe kiwe na kiburi. Falmutakabbir huwa Allahu azza wa jalla. Ndio maana unakutana Allahu azza wa jalla ameweka muhuri imma kwa kumnyima mtu ilmu kwa kila mtu mwenye kiburi, pale ambako Allahu azza wa jalla alivyosema, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, kuwa tajalia aya zangu wale watu wenye kiburi basi wasizifahamu, wasifahamu maana yake. Wana yatakabbaruna fil ardi, unawakutana wana kiburi kwenye ardhi. Na pia Allahu azza wa jalla anasema kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar, na hivyo hivyo ndo Allahu azza wa jalla anaweka muhuri juu ya kila moyo ambao ni mutakabbir, ambao una kiburi, jabbarin, ambao ni moyo jabbar. Basi Allahu azza wa jalla huwa anaweka muhuri pale kwa kila moyo ambao una kiburi. Bal imekuja kuwa Allahu azza wa jalla amesema kuwa alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, kwa wale ambao wanakuwa na kiburi kunako kumwabudu Allahu azza wa jalla, kunako kutekeleza maamrisho ambayo Allahu azza wa jalla kawaamrisha, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni dhalilin haqirin, hali ya kuwa ni wadhalili na pia ni watu ambao wanadharaulika, watu ambao ni wanyonge. Alladhina yastakbiruna an ibadati llah, wale ambao wanakuwa na kiburi kunako ibada yake Allahu azza wa jalla, hawatekelezi maamrisho yake Allahu azza wa jalla gizi alivyoamrisha. Angalia sheitan juu ya nini Allahu azza wa jalla ataje katika Qur'ani kuwa sheitani mal'un, li'annahu takabbara an amri lilahi, kwa sababu amekuwa na kiburi kunako maamrisho yake Allahu azza wa jalla. Lamma amarahu bisujud, Allahu azza wa jalla alipomwamrisha sheitan kuwa amsujudie Adam, baada ya Allahu azza wa jalla kukamilisha kumuumba Adam, akamwamrisha sheitan na pia malaika kuwa wamsujudie Adam. Sheitan fatakabbara, akawa na kiburi kama Allahu azza wa jalla alivyotaja katika Qur'ani, akasema kuwa aasjudu liman khalaqta tina, je, nimsujudie yule ambaye umemuumba katika udongo? Bimaana akaona kuwa udongo hauna daraja yoyote hiyo, kwa kule tu kujifakharisha kuwa Allahu azza wa jalla amemuumba katika nar, basi akajiona kuwa na fadla, kuwa na daraja kumzidi mwanadamu. Fastakbara, na alipokuwa na kiburi, basi Allahu azza wa jalla ikabidi amtoe madhuman madhuran, na akamwambia laman tabi'aka minhum lamlaanna jahannama minkum ajma'in, kuwa na wale ambao watakufuata basi nyinyi wote mimi Allah nitawajaza katika moto. Kwa hiyo atakabbur, ikhwanana, hidharan hidharan anil kibr, jiwekeni mbali, tahadharini na kuwa na kibr. Kibri ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.